Mtazamaji wa Msasa Online popote ambapo na tutazama, tupo zetu Morogoro, tumeingia hapa kwa ajili ya kukupa stori zote ambazo zinaendelea kutoka kwenye tamasha la Bingwa wa Mtaa. Na moja kati ya vitu ambavyo vimefurahisha wakazi wa Morogoro ni pamoja na fursa mbalimbali ambazo Diamond amezileta kupitia tamasha hili hapa. Tumekutana na mama ambaye kwa kweli ameguswa na amefurahia sana kutokana na kile ambacho Diamond amekifanya. Mama yangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, habari za Morogoro?
Namshukuru Mungu sio mbaya, na kama hivi leo tunafurahia, kwa hiyo naona mambo sio mabaya.
Bwana, tuna tamasha hapa Diamond Platnumz amelileta. Wewe ni mjasiriamali bila shaka, kwa sababu tumeona unauza chakula hapa na nini. Hebu tuambie unajisikiaje kama mjasiriamali uwepo wa tamasha hili, umekuwa na tija gani kwenu?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri sana. Kwanza nampenda Diamond kutoka moyoni, anavyopambana na anajali. Kwa hiyo yani nimejisikia vizuri mno, kwa sababu hata sisi biashara utakuta ni ngumu sana, lakini leo kumekuwa na unafuu kupitia hili tamasha. Kwa hiyo kwa kweli Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo. Na pia nimepata apron ambazo sikutarajia, labda kama sehemu nyingine ningenunua, lakini nimepewa bure. Kwa hiyo nashukuru, na sio mara ya kwanza mimi kupewa apron. Hii ni mara ya pili nilipewa pia na mwamvuli. Kwa hiyo Diamond aendelee, wanaomsema vibaya wanakosea. Mimi kwa kweli kwa upande wangu hapana, nampenda sana, anasaidia mno, na aendelee kuwa na moyo huo huo. Usipomsifia mtoto wa mwenzako anayekufanyia kitu kizuri, hata kama ni kidogo, sio vizuri. Fikiria wewe kwako ametoa nini? Au fikiria je angekuwa wa kwako anafanya kitu kizuri alafu unakuwa hushukuru, Mungu hapendi. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahishwa sana. Yaani natamani hata waendelee kuwepo tena ili tuuzeuze, maana tulikuwa hatuuzi, biashara mbaya mno. Na vitu vimepanda na nini, hatuna msaada wowote, lakini yeye akiwa kwenye fursa kama hizi anasaidia watu hivyo, hata kwa kidogo tunatakiwa tushukuru na tumwombee.
Kwa biashara leo imeenda vizuri kabisa.
Kwa kweli leo biashara imeenda vizuri kuliko siku zote. Na siku zote anazokuja Diamond tunauza sana hapa. Mimi niko hapa muda mrefu. Namjua. Japo sijawahi kumuona, lakini kwa kweli nimefurahishwa sana.
Vitu ambavyo amevitoa tumeona ndo kama hivyo kwenu wajasiriamali, kuna nepron hizo zinasaidia katika mapishi na nini. Tumesikia pia watu wamepewa matisheti na nini, lakini pia timu zimepewa pesa. Umesikia hizo?
Nimesikia na nimefurahishwa mno kwa kweli. Na watu wamefurahi wengi. Nafikiri uliona watu wengi wanacheza ngoma, wamepita kwa ajili ya kufurahia hilo. Fikiria kipindi tulichokuwa nacho ni kigumu sana. Lakini mtu ameamua kujitolea. Timu moja nasikia imechukua milioni 5 na timu nyingine imechukua milioni 3. Kwa kweli amefanya kitu kikubwa sana. Kweli. Mimi namwambia hata kama nimepata aproni na nini, lakini ni kidogo, lakini ambacho ningeweza kununua kwa labda kwa pesa nyingi, lakini nimepewa bure, kwa nini nisishukuru? Anafanya vizuri sana.
Na pia kuna baadhi ya watu wanakuwa wakimlaumu labda bwana anaimba vibaya sijui na nini, maneno hapa na pale mengi yamekuwa yakizushwa kwa Diamond Platnumz. Unafikiri mara nyingi watu kwa nini wanakuwa wanapenda kuzusha maneno ambayo sio kwake, ili hali anafanya mambo kama haya na yeye anawafurahisha?
Mimi nafikiri ukishindana na binadamu huwezi kufanya chochote. Hata mimi huwa nachukia sana wakimsema Diamond vibaya, kusema kweli. Na naweza pia nikatia hata neno kama hapa jirani, labda mtu akisema niko hapo hapo, huwa sipendi, na naweza pia nikamwambia mtoto wa mwenzako anachofanya chochote kizuri, ushukuru hata kama ni kidogo. Fikiria ulimpa nini? Hujawahi kumpa hata hicho kidogo. Sasa anavyofanya kitu chake na kukosea kwa binadamu kupo, hata kama amekosea, yeye ni binadamu. Yeye sio Mungu, hakuna mkamilifu. Lakini Diamond anayemsema anakuwa tu na chuki zake binafsi. Binadamu mara nyingi anapenda uteseke, hapendi uendelee. Ukiendelea lazima atakusema vibaya.
Akina mama mmefurahia, mmepewa, vijana pia ambao ndo hao wameshinda hizo milioni 5 boda boda nini, wote mmepata kuguswa na kile ambacho Diamond ameamua kuwapatia.
Ni kweli mimi nimefurahishwa sana sana kweli, na namwombea Mungu aendelee hivyo hivyo. Aendelee hivyo hivyo, anachofanya ni kizuri sana kweli. Yaani mimi nimefurahishwa na sijui nisemeje, namwombea Mungu tu aendelee hivyo hivyo. Na atoe zaidi na zaidi, najua anatoa zaidi na zaidi. Kwa hiyo Mungu ambariki, aendelee, yeye asisikilize ya watu, yeye anachojisikia kutoa atoe. Ukisikiliza watu huwezi kufanya chochote kizuri.
Miamvuli pia nasikia imetolewa huko. Vitu gani ambavyo umesikia vimetolewa hasa kwa yenu nyie?
Miamvuli, aproni, pia amewapa watu ajira. Unajua watu wengi wanafanya kazi kwake. Anawalipa, wanaendeleza maisha, unaona. Anafanya vitu vikubwa sana. Watu hawajajua tu. Lakini kwangu mimi binafsi naona anafanya vitu vizuri sana. Na nilishapewa pia mwamvuli pia toka zamani na aproni, leo tena nimepewa. Kwa nini nisishukuru? Mimi namuombea Mwenyezi Mungu amzidishie hivyo hivyo, aendelee hivyo hivyo. Kweli. Na wanaomsema vibaya wabadilike, waone wanachofanya sio kizuri. Fikiria je, angekuwa mtoto wako anasema vibaya, anafanya kitu kizuri alafu anasema vibaya, utajisikiaje? Sio vizuri. Mungu ambariki sana.
Unafuatilia kazi zake, nyimbo zake, wewe unasikiliza?
Sana, nazipenda mno. Mimi hata simu yangu mtu wanangu nawaambiaga waniwekee nyimbo za Diamond. Napenda mno kusema kweli. Napenda nyimbo zake sana kuliko nyimbo za mtu mwingine.
Nyimbo gani ambazo wewe kwako ni tatu tu ambazo kwa kweli yani ndo zinakukosha sana kutoka kwa Diamond?
Yaani karibu zote. Sielewi nitaje ipi. Zote nazipenda.
Kwa hiyo simu yako imejaa nyimbo za Diamond.
Sana sana. Hata mziki nikifika mimi nyumbani wanangu waniwekee flash, lakini waweke nyimbo za Diamond kwanza. Hata kama nyingine nitasikiliza, lakini kwanza za Diamond.
Kwa wasanii wake wengine ambao anawasimamia ni nani na nani ambao unawafahamu na unawafuatilia pia unapenda kuwasikiliza?
Wengi siwajui kwa majina, lakini Zuchu pia anaimba vizuri, mimi namsupport sana. Napenda kweli anavyoimba. Ni mtoto wa mwanamke mwenzangu, anafanya vizuri, kwa hiyo napenda pia, nafurahishwa sana anavyofanya.
Diamond ni wa Morogoro hapa, ni mwenyeji wa hapa. Zamani kwa Kigoma, lakini baadaye mambo alivyokuja kuwekwa sawa ikajulikana baba yake ni mwenyeji wa hapa Morogoro, na yeye ameshakiri kwamba ni Mruguru. Nyie ni wa hapa hapa, wewe ni mama, wewe ni mzazi. Ukiongea kama mzazi unatamani kumwambia nini Diamond, kwa sababu ni kijana pia anatakiwa kuoa na nini, unamshauri nini? Kwa sababu kurukaruka na nini mara nyingine sio vyema. Hebu mpe na neno pia la kumshauri, kwa sababu ni kijana wa nyumbani kabisa.
Ni kweli. Lakini nikwambie kitu kuhusu hilo. Mimi Diamond naona afanye yeye anachoona kinawezekana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe na utu uzima wangu sijaolewa. Unaweza wewe ukawa na tabia njema, akataka labda mke mwema asimpate. Kwa hiyo sawa na mimi labda nilikuwa nahitaji na mimi niwe na mume mwema, lakini sijapata. Kwa hiyo baadaye unaweza ukaonekana unarukaruka, unaharuka, lakini kumbe kutokana na watu unaokutana nao. Unajua tabia, mazingira yanabadilisha tabia ya mtu. Unaweza ukawa mzuri, ukakutana na mtu mbaya. Unaona, wa kwanza ukavumilia, wa pili ukavumilia, wa tatu vile vile. Kwa hiyo unaona badilika, unaona kumbe haina haja, bora ni haruke tu. Kwa hiyo mimi simlaumu, afanye yeye anachopenda. So lazima aoe, akioa poa, asipoa poa.
Zuchu anasema bwana wewe mkwamana na nini na nini, na amekuja naye Morogoro hapa. Wewe unaweza ukalipitisha hilo bwana kwa kijana bwana, ukampa baraka kama tu mzazi, kwa sababu unamwakilisha pia mama Dangote kama mama yake kwa Zuchu.
Tena wafunge ndoa hata leo kama wenyewe wamependana. Kama hawajapendana wao tu, yani lile walolipanga wao lifanyike. Mungu awabariki tena haswa.
Mama, neno moja kwa mashabiki na watu wote ambao wanafuatilia mziki wa Diamond, lakini pia unaweza ukasema nao unafanya biashara gani hapa, wadau wanaokuwa na picha na nini wanaweza kana kuja kukuungisha pia.
Ndio. Mimi ni mama ntilie, napika supu, chakula, kila kitu napika, na kama hivi niko hapa kwa ajili ya hiyo hiyo kazi. Lakini pia nasema mtu anachofanya kizuri tumwombee, tusipende kusema sema watoto wa wenzetu, hasa ukiwa mzazi. Fikiria, je, wewe mtoto wako kama anasema vibaya, anafanya kitu kizuri na anasema vibaya, utajisikiaje? Kwa kweli Diamond mimi nampa big hapo, anafanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Asante.